Maana yake ni kwamba tuna aim kwenda mbali zaidi. Na huyu kocha mpya tumeamua tusimtambulishe kwanza, amalize jukumu lake la msingi la kupitia ripoti na kupendekeza na kujenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo wakati wa kutambulisha ukifika tutamtambulisha, ila ni waahidi ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa, yaani kifupi ni kocha wa kisasa, ni modern coach ambaye Yanga haiwezi kumchukua Rambo kaka. Ni kocha ambaye atakuja kuboost timu yetu kwenye malengo makubwa ambayo tunaelekea. Unajua kuna mentality mlikuwa mmeijenga hapa katikati hapa kwamba kocha lazima awe na miaka sijui 60 70. Hapana. Yanga imeprove kwamba inaweza ikachukua kocha wa daraja fulani akaaminiwa akapewa support na mambo yakaenda. Tukaingia kwenye swala la usajili. Hivi ninavyozungumza na nyie, 85% Young Africans imeshakamilisha usajili wake. 85%. Wako wachezaji tuliwakuta baadhi ya timu zinazungumza nao, lakini kwa sababu hizo timu maamuzi yao yanafanywa na watu wasiopungua 50, sisi tumepita nao hao watu. Hii nisifiche. Wako watu kweli tuliwakuta wana mikataba. Yuko mtu, nisema yuko mtu mmoja tena jana alituambia mimi nina mkataba wa moja ya timu hapo Tanzania, lakini nasubiri wanipe approval, washanitumia kila kitu, kuna kibunda hawajaniingizia. Watu wakaangalia wakaangalia wakaangalia, huyu anatufaa huyu, tumepita naye. Yupo mtu na atawauma, niwahakikishieni atawauma kweli kweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari, lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku, tumeamsha naye. Tumeshakamilisha 85% ya timu tunayojenga kwa ajili ya msimu ujao. Bado 15% tunasumbua sumbuana hapa na baadhi ya vitu tukamilishe. Baada ya hapo, wiki ya mwisho ya mwezi huu wa 7 timu itatakiwa ianze kuripoti kwa ajili ya vipimo na nini, kutambulishwa kocha na vitu vingine vingine pale. Baada ya hapo, kwenye August tutaanza sasa maandalizi yetu ya msimu ujao.
Ni Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, mapema leo basi akizungumza na waandishi wa habari. Baba Jeni, bye bye.
Isla atarudi yule.
Anarudi eh? Anatoka anaenda wapi MWAYOMBO?
Si nyumbani. Unajua upande wa pili kule si nyumbani tu.
Okay.
Wewe unajua kule wapi kule Usingidani?
Singidani.
Sema afu unajua kule ni kama wanabadilishana hivi kwenye mikuku.
Kwenye mikuku kule.
Wewe usiku unaenda kule.
Sana.
Kwa sababu unajua uzuri wa
Ila uwanja mpya wa nani sijai kwenda, waliozindua inshallah.
kule utaenda msimu ujao. Utaenda msimu ujao. Unajua uzuri wa kule, si tulimuona hata Duke alitoka polisi akaenda kule juu kwa juu akarudi hapa.
Alienda EF. Alienda Balali kula mpunga.
Huyu unajua Duke Abuya sio mchezaji wa ile timu. Yule ni mchezaji wa polisi ya Kenya.
Najua sasa mtoka polisi Kenya.
Yani kule mkopo tu. Sasa hizi anabakiza miaka miwili kule.
Polisi kule.
Yani polisi yeye bado miaka miwili. Kwa hiyo Yanga wenyewe alikuwa kwa mkopo.
Wakimtaka.
Wanunue mkataba.
Sawa, umemsikia Ali Kamwe. Na wamepokea leo kitita chao cha hela. Kwa hiyo Yanga undi yao walioipokea wenyewe hawana longolongo. Yaani hizi za mdhamini sio kama zile za Karume pale.
Zile tofauti.
Za Karume zinazengwe.
Zile naomba tuziache. Maana kuna Alilombano yupo hapa Ali na watu wa Karume ni familia.
Atakuja na familia. MWAYOMBO, kama ambavyo umesikia Ali Kamwe anazungumza kuhusiana na kukamilika kwa imekwisha sheheni wachezaji wapya za ndani sasa tu.
Ya timu bora siku zote huwa inasajili wachezaji mapema sana. Kama nakumbuka jana tulikuwa tumemtaja hapa kwamba kuna mtu kama Mohamed Doumbia huyu.
Lakini wakati unatupa usajili 12:30 pale draw naenda kutoa 100,000 kwa 35. Kwa hiyo watu wapambane wakalipe bili kwa namba kampuni 553 111, kumbukumbu namba ni 333 maneno bongo. Tuendelee MWAYOMBO?
Sasa kama jana tumemzungumzia hapa Mohamed Doumbia, huyu ni mchezaji ambaye kwa 85% tunasema ni mwananchi. Vile vile tulimzungumzia mtu kama Arthur Bada, hiyo inajulikana. Huyu naye ni anaenda kucheza namba 10 pale. Unajua kitu cha ziada, unajua Chama hajapewa mkataba mpya
Kwamba ni thank you.
Katafute malisho sehemu nyingine.
Chama hawezi kuondoka bwana wewe. Chama ondoki.
Ondoke. Amini nakwambia.
Kwa ile kauli ya Ally Kamwe wakati wa paredi kusema kwamba Chama bado yupo sana.
Na wakamtambulisha pale.
Hadi saizi hamna mazungumzo ya mkataba mpya, labda wampigie simu. Sio na wachezaji wengi ambao wameshawasaini saini kina Offen Chikola, ndugu yake pale anajua Nila Juma. Ila miaka miwili umeona. Kuna yule mwingine Mido wa Kongo yule.
Yes.
Yes, wanao wachezaji wengi, lakini to me naamini siku zote timu bora inasajili mapema. Huyu anasema labda wapinzani wao walichelewa. Huyu atakuwa ni Celestine. Kama
Celestine Kamara.
No, anaitwa Celestine
Ekwe.
Celestine Ange.
Ekue. Wao wanamuitaje?
Celestine Ange Ekwa.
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 Basi nilisikia kama Kamara.
Wa Ivory Coast.
Sasa nikajiuliza ni pin pin.
Kamara hawezi kumsaini hao. Mna.
Nilishtuka kidogo.
Sasa huyu Celestine huyu ana upande wa pili alikuwa anamtaka huyu bwana, wanamwenda wini.
Pale Msimbazi.
Unajua msimu uliopita, unajua huyu mwanaume alihusika kwenye mabao 17, alafu ni kiungo mshambuliaji huyu. Yanga walikotoka huko sijui wamepita njia gani. Juu kwa juu wamepita naye.
Lakini sasa mbona wanaonekana kama Simba wanaonewa sana na Yanga kwenye swala la usajili?
Hiyo kuonyesha kuonewa unasema wewe, mimi sijui.
Yani maana yake ni kwamba MWAYOMBO, kama ni hivyo, kama watu walishazungumza naye na Ally Kamwe hapo kasema watu wamekuja kumnyakua kama kipanga shwa. Sasa ina maana kuonewa, ina maana wao wanafanya mazungumzo na mtu amwekee kitita mezani.
Kitita kipo. Inategemea sasa.
Kwa sababu unakumbuka sakata la Mbuyu Twite
Kipindi kile.
kipindi kile.
Sasa kipindi kile si naniliu, yani walichokosea mchezaji anamilikiwa DR Congo, wao wakaenda Apere ya Rwanda.
Sasa inawezekana hata kwa huyu tena akwa naye inawezekana ikawa ni sakata hilo hilo.
Huyu mchezaji alikuwa ni wa Zoman FC.
Zoman.
Ujue Aseki baada ya kuondokewa na baadhi ya nyota wao, dirisha kubwa walimnunua mshambuliaji raia wa Congo. Akacheza kwa muda wa miezi 6. Yule mshambuliaji alikuwa anacheza ligi ya Uganda. Baada ya kucheza kwa muda wa miezi 6, yule mshambuliaji akaondoka kuelekea nchini Algeria kama sikosei. Baada ya kuondoka, wao wakaona kitu pekee ambacho wanaweza kukifanya kwenye nyakati zile ni kuweza kwenda kumchukua Celestine Ekwa kwa mkopo ili mradi aweze kuwasaidia. Celestine Ekwa alikuwa anacheza timu inaitwa Zoman, ipo pale nchini Ivory Coast na imeshika nafasi ya 10, na kwenye kipindi ambacho aliingia yeye Celestine Ekwa kwenye raundi ya pili akafanikiwa kufunga magoli 15 na assist 2 kwenye mashindano ya ligi ya ndani, na akifanikiwa kufunga magoli 2 katika michezo 5 ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unakuja kuona ni mchezaji mzuri ambaye ASEC walimpata kwa mkopo. Sasa kama kuna timu ambayo ilikuwa inazungumza naye, ina maana kuwa hawakufuatilia labda kwa kujua labda alitokea wapi, lakini kwa utashi wangu nafahamu sasa hivi timu za Tanzania ujue zimekuwa swala kuhusu kuzungumza na mchezaji na wasitambue kwamba atokea timu gani itakuwa ni ngumu, labda tu ni kwamba negotiation zao zili delay, labda itokee hivyo na watu wakaweza kumwahi, kwa sababu ni mchezaji ambaye sio tu timu za Tanzania, mpaka timu za Libya nyingine zilikuwa zimevutiwa na uwezo waliokuwa nao Celestine Ekwa. Kwa hiyo kama Young Africans watakuwa wamekamilisha dili la kumpata Celestine Ekwa, naamini itakuwa ni dili zuri, lakini sijajua ni mchezaji gani, labda Mpekeo Mtandara anaweza kaendelea kufuatilia fuatilia ili mradi aje kutupa ni mchezaji gani huyo. Maana tunaweza tukawa tunamtaja Celestine Ekwa, kumbe kuna mtu hapa katikati alikuwa anazengea zengea, watu walikuwa washafanya naye mazungumzo, lakini moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanawaniwa na timu zote mbili ni Celestine Ekwa, na Simba ndo wanaonekana walikuwa wa kwanza ujue kufanya naye mazungumzo kabla hata msimu wa ligi hujatamatika, walishaanza kufanya naye mazungumzo, lakini kwa bahati mbaya Yanga wametoka, wameenda mbele zaidi ya Simba na wamefanikiwa kupata saini ya mchezaji huyo.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye ana talanta kubwa sana, uwezo wake wa kucheza maeneo yote ya juu kwenye eneo la uwanja, anacheza namba 10, ana uwezo wa kucheza winga zote mbili, ana uwezo wa kucheza striker, matumizi ya miguu yote kwa ustadi mkubwa sana, mzuri sana kwenye kufunga, ana uwezo wa kufunga vizuri, ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi ndogo sana, lakini kitu kigumu kwake sio mchezaji, lakini yeye ni pocha mzuri.
Kama akipikiwa vile vile. Kwa sababu hata ukipikiwa kama unaweza kula vizuri unalamba tu.
Akipikiwa kama una watu wa yes, kama una watu ambao wanaweza kukusaidia kutengeneza nafasi za mabao, ni finisher mzuri, speed aliyokuwa nayo, energy, afu pia ni bado kijana mdogo jue.
So afu kuna Jonathan So unajua pia yupo pale atakwenda pale Jangwani. Kwani
Hiyo dili ngumu.
Yule mwamba sidhani.
Hiyo dili ngumu.
Dili ni ngoja kwanza MWAYOMBO.
Soa.
Ile mara saizi tena umetugeuzia kibao. Wewe si ndio jana mkuja kutuambia habari za So.
Nilikwambia hiyo dili bado. Dili ya Soa. Yaani mchezaji kutoka Singida Black Stars ambaye mimi nina uhakika ameshasinya Yanga wakati huu. Arthur Bada. Mtu mwingine anayefuatia ni ule Mtanzania yule Kelvin Nashon.
Na kitu
Hebu ngojeni kwanza. We, Modric wa Hafia, Modric wa Hafia.
Yule bado.
Na hisi huyu mchezaji ndio watu wanaomuongelea hapa.
Bado. Damaro.
Yes.
Yule bado. Huyo Soa si alivuruga fainali, kwa hiyo kuna watu wamegawika pale. Anaweza katua, sikatai.
yani alivuruga fainali gani?
Kwani wewe ukuona kile alichokifanya? Sasa watu wanaogopa.
Kile cha kadi nyekundu?
Yes, tunaweza tukamchukua huyu afu akaanza kuwa bondia huku.
Hamna. Si anashepiwa tu.
Unamshepu tu.
Sasa kwa vigogo waligawika. Kuna watu walikuwa wanasema aje, kuna watu wanasema hamna, huyu hapana. Ila kutoka kwenye ile timu kwenda hivi ni fresh tu, yani mwenye ile timu kule haona baya.
Kwa hiyo anaweza akaja. Anyway, anaweza akaja alafu mdirisha dogo tukamrudisha tu, kwani shida iko wapi?
Atusubiri, nitahakikisha.
Saa 12:21, msikilizaji, karibu kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni Sports TV. Kwa upande wa kocha sasa, wenyewe wanasema hawajasajili kocha mzee.
Kocha
Kwani nani kasajili kocha mzee?
kocha kijana. Sasa hiyo wasikilizaji watupe kazi tuingie chimbo. Unajua Yanga kuna wakati yule kocha alopita anaitwa nani? Ramovic eh?
Yeah.
Aise, ile kodi ilikuwa ngumu kuifungua. Huyu mwingine tulifungua kiwepesi.
Yes, yeah.
Ile kodi mpaka anafika, mimi kuna jamaa nikakutana naye akaniambia bwana da, unajua bwana nilimbeba kocha wa Yanga kutoka uwanja wa ndege sijui nikampeleka wapi huko. Nikamuuliza nani? Ah, bwana huyo jina lake nimesahau. Muda huo wanamtambulisha.
Sidi.
Okay.
God utufuatilie. Makocha vijana wengi sana hapa Afrika ambao wanakuja na ambao bado hawana majina. Kama umemsikia Ali hapo anasema wanatafuta kocha ama wanamleta kocha ambaye hana, yani hata kama hana jina kubwa anaweza kuja kutengeneza jina, inawezekana. Tutampata tu.
Maana na kwenye majina ambayo alikuwa anahusishwa, Luran alikuwa anahusishwa na umri wa miaka 38. Maana yake ni kijana kwenye eneo la coaching. Julien Chevalier ambaye anatoka ASEC Mimosas ana umri wa miaka 44, amezaliwa mwaka 1980.
Naye bado ni kijana.
Kwa kwenye eneo la ukocha kwenye miaka 44 bado ni kijana. Kwa hiyo hao ni makocha wawili ambao wana umri huo ambao ni vijana. Lakini pia kabla ya hapo Young Africans, kabla ya ujio wa Hamdi Miloud, walikuwa na Sead Ramovic ambaye ndio Yanga alikuwa anahisi kama ni mrithi sahihi wa Miguel Gamondi. Yeye alikuwa na umri wa miaka 46. Kwa hiyo Young Africans ni kana kwamba wako kwenye plani ya kutafuta mwalimu kijana ambaye atafanikiwa sawa sawa na klabu ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Leo hii tunazungumza Young Africans hawana mafanikio makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa ukiachana na ile fainali ambayo walifika kwenye kombe la shirikisho. Baada ya pale hawajawa na misimu mingine mizuri kwenye michuano ya kimataifa. Walifika robo fainali ya kombe la kwenye ligi ya mabingwa, then wakaenda ligi ya mabingwa wakatoka kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wanahitaji kocha kijana ambaye naye pia atakuwa yuko tayari kuweza kupambania ndoto zake za kutangaza jina lake, lakini pia vivyo hivyo kuisaidia Young Africans kuweza kukua na kuchanua na kuonyesha ubora wake au kuonyesha uimara wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wanahitaji kocha ambaye atakuwa pamoja na timu. Timu inavyokuwa, timu ambavyo inazidi kuimarika kwenye michuano ya kimataifa, wapate mwalimu pia ambaye atakuwa anaimarika kwenye michuano ya kimataifa. Kama ambavyo Simba walivyofanya msimu huu. Waliachana na kocha ambao wana umri mkubwa, wamemchukua Fadlu Davids ambaye kwa mara ya kwanza anaenda kuwa kocha mkuu kwenye kikosi cha kwenye karia yake, anakwenda kwenye kikosi cha Simba. Ameiwezesha Simba kuweza kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wakati Fadlu Davids anatambulishwa kama miongoni mwa makocha wakubwa barani Afrika mara baada ya kuipa Simba mafanikio ya kufika fainali, ndicho kitu ambacho Young Africans na wao pia wanataka, kwa maana ya kwamba na wao wanataka mwalimu ambaye atakuwa na timu, kwa maana atakuwa na kiu ya mafanikio, atakuwa na push kuweza kuhakikisha kwamba timu inafanikiwa, na yeye binafsi anatengeneza brand yake, anatengeneza jina lake liweze kuwa miongoni mwa majina makubwa. Hapo siku kadhaa tulikuwa tunazungumza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hususan vilabu vyetu vya Simba na Yanga, imekuwa ni platform kwa makocha kuweza kupita na kutangaza majina yao. Tuliona hivyo kwa Nasreddine Nabi pale pale Young Africans, mara baada ya kufanikiwa na Young Africans akarudi akaenda Morocco kwenda kufundisha FAR Rabat na alifanya vizuri kule. Amekuja mtu kama Sead Ramovic, ametoka Young Africans amekwenda CR Belouizdad, miongoni mwa ligi ambazo zina ushindani zaidi kuliko ligi yetu. Simba Sports Club kama unakumbuka pia wamepita kina Didier Gomes da Rosa, alitoka Simba akaenda kufundisha timu ya taifa. Wamepita kina yule Kishingo nani Sven Vandenbroeck amepita Simba, alikuwa hajawahi kuwa kocha mkuu, amepita Simba, ametangaza jina lake, akaenda kupata uraji kwenye vilabu vingine vikubwa.
Sven van der Broek.
Nadhani pia alishai kwenda ligi ya Morocco akafundisha mpaka Wydad Casablanca. Kwa hiyo unapokuwa na mwalimu ambaye hajafanikiwa au ni mwalimu ambaye ana umri mdogo, lengo lake la kwanza ni kutaka kujipambanua kama mwalimu mkubwa barani Afrika. Unawezaje kujipambanua? Maanake unahitaji pia timu yake iweze kufanya vizuri zaidi. Na kwangu mimi naamini kwa Young Africans, kwa project ambao wako nao, wachezaji ambao wako nao, wakipata mwalimu ambaye ana kiu ya kutaka kufanikiwa, naamini anaweza kufanikiwa yeye kama mwalimu, lakini pia ataisaidia Young Africans kuweza kufikia kwenye malengo ambayo amejiwekea.
Sawa, Ali Luambano akisema hivyo kuhusiana na malengo ya Miguel Gamondi Hataondoka. Hata katika mkutano mkuu ule alipelekwa pale na ikazungumzwa swala la kuongezwa mkataba, lakini baada ya kuja huku tena zile moja moja zile goli moja ushindo goli moja, mambo yakawa magumu, Mondi akafungashiwa virago, ndio pale Yanga wakaanza kubadilisha badilisha. Pengine unadhani kocha huyu anayekuja matarajio wanayo ya kuwafika kama kikosi? Yanga wana kikosi kizuri, kwa sababu unakuta wakati mwingine hata kocha aliondoka huyu alimchukua kule Singida, sema tu nimesema bahati alikuwa nayo kwa sababu alikutana na kikosi cha wachezaji ambao ni imara.
Hamdi Miloud.
Pengine kocha huyu matarajio ambayo watu wengi wanatarajia kwake ni yepi kwa klabu ya Yanga ambayo ndoto yao kubwa na imani ni kucheza fainali ya michuano ya CAF?
Rais wao amewambia kwamba malengo ya timu ni kuingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League.
So alishafika malengo hayo Nira.
Sasa hayo ni malengo ya kwao ambayo rais leo hii ameweza kuyaongea kwamba malengo yetu ni kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa kuingia kwenye group stages, labda kutakuwa kuna plani nyingine ambazo watakuwa wamezitengeneza ili mradi kuweza kupiga hatua.
Kwa hiyo basi wanaleta kocha mwepesi mwepesi. Kama kocha wa group stage tu unaweza kumchukua hata yule ambaye msaidizi aliyomchukua KMC.
Na ndo kwenye kichwa changu haraka haraka nilikuwa nawaza hicho kitu. Abdul Hamid Mohamed Mwalimu, ujue leseni yake inamruhusu. Na pili, tunapaswa kutambua huyu ana UEFA Pro License, ana leseni ya UEFA huyu, ana uwezo wa kufundisha timu kama kocha mkuu, pia ana uwezo wa kuwa kama kocha msaidizi, na pia ana uwezo wa kufundisha hata national team kwa jinsi ambavyo leseni ambayo anamiliki. La hata ukifuatilia kwenye zile tetesi, kocha ambaye anaonekana Young Africans wanataja ni kocha kijana ambaye ana ndoto ya kuwa na mafanikio, anafundisha soka la pasi fupi fupi. Mwalimu naye pia ni mwalimu ambaye anafundisha soka la pasi fupi fupi, anashambulia kwa haraka. Tumeona KMC ya mwalimu kwenye msimu wa juzi ile ilivyokuwa na wakina Waziri Junior Shentembo kwenye eneo la juu, jinsi gani ambavyo walikuwa wanashambulia kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wanaweza kwa wameficha kodi, lakini target yao baada ya kuwakosa walimu wawili ambao walikuwa wanawatarget, ambapo kulikuwa kuna Rhulani Mokwena ambaye mahitaji yake binafsi yamekuwa makubwa na akithibitisha kwamba anahitaji kuwa na timu ambayo training facilities zake ni nzuri, wanaweza kujitegemea kwenye vitu vingi vya kimsingi, na wakashindwana naye. Na kocha mwingine ni Julien Chevalier. Julien Chevalier deal lake limekuwa gumu baada ya kuwa alisaini mkataba mpya na ASEC Mimosas wa miaka 3. Kwa hiyo kwenda kuterminate mkataba wa miaka 3 na ASEC ilikuwa ni kazi ngumu sana ambayo ilipelekea wakashindwana. Na sasa hivi wanakuambia wanaleta kocha kijana mwenye kiu ya mafanikio. Ni kocha gani huyu? Abdelhamid Mwalimu ni kocha kijana, ana kiu ya mafanikio na anayo hiyo leseni. Kwa hiyo inawezekana ni yeye, lakini hatujui, wao Yanga ndo wanafahamu mwalimu gani ambaye wanaweza kumleta. Kama ni yeye sawa, wao watakuwa wameamua kumwamini kwenye project yao na anaweza kuwafikisha nchi ya ahadi kama watamsupport kama walivyokuwa wanawasupport walimu wengine. Lakini hofu yangu ni experience ambayo anayo kocha ambaye anakuja. Unajua siku zote yani unapotaka kufanikiwa lazima kuna maeneo matatu yaangalie. Eneo la kwanza, mtu unayemleta kusimamia kazi yako, kusimamia timu yako, ana experience kiasi gani. Na eneo la pili, mtu ambaye anakuja kusimamia timu yako ni kwa kiasi gani ana kiu ya mafanikio. Eneo la tatu ni aina gani ya football ambao unahitaji, au timu yako inacheza aina gani ya football, na huyo mwalimu unayemleta ni favorite kwenye style hiyo ambayo unacheza wewe. Hivyo ni vitu vitatu vya msingi sana. Kwa hiyo viongozi wa Young Africans nadhani kwenye misimu hii minne ambao wamepata mafanikio wanaifahamu kiuhalisia timu yao inacheza football ya aina gani, na ndio maana hata wachezaji ambao wanaenda kuwasajili asilimia kubwa ni wachezaji ambao wanaendana na system ya Young Africans. Wachezaji ambao wanaenda kuwasajili wakiwa hawaendani na system ya Young Africans, tunaona jinsi gani ambavyo wanashindwa kuperform, wanakuwa under performance. Tumfano mwepesi Clatous Chota Chama sio yule ambao tulikuwa tunamuona akiwa na Simba Sports Club. Yanga kuna muda watahitaji kutumia flanks, watahitaji kukimbia, wanahitaji kuwa na runners wengi sana. Kwa hiyo naamini hata viongozi wa Young Africans kwenye hili watakuwa wameenda kutafuta mwalimu ambaye anaendana na football style ambayo wao wanahitaji na wanaamini kwamba ana kiu ya mafanikio hata kama hana experience, lakini njaa yake kwenda kutafuta mafanikio ni kubwa. Kwa hiyo mtu wa design hiyo kama watakuwa wamempata, naamini anaweza akawafikisha kwenye nchi ya ahadi. Lakini yote kwa yote lazima wazingatie vitu vya msingi, kwa sababu ule ni mchezo wa mpira wa miguu. Sometimes ukimleta mtu ambaye hana experience na soka la Afrika, sisi tunafahamu jinsi gani soka la Afrika lilivyokuwa gumu. Kuna nyakati inakubidi ushinde kwenye michezo yako ya nyumbani na ndo ili mradi uweze kusogea hatua moja mbele, lakini wao ndo wanafahamu aina gani ya mwalimu wanayemleta. Lakini mimi nadhani ni vyema wakatafuta mwalimu ambaye ana experience na soka la Afrika.
MWAYOMBO Nira anasema hivyo.